Sasa ukija kwenye mapinduzi ya nne, tafsiri yake nini? Hii fusion ya vitu vitatu, mjumuiko wa vitu vitatu. Hii ya kwanza ya the biology, na hii nitaisema, wengine hawatapenda niseme, but napenda kuwaambia tuelimishane ndio mjue. Watatengeneza magonjwa na watadanganya danganya, tutatengeneza na tiba. Ziko teknolojia nzuri siku hizi, kama unaita nini sijui hii, unajua moyo unaweza ukawa moyo huku huku ndani wakaingiza tu kawaya hivi, kanaingiziwa sijui huku sijui kanaenda kanaushtua moyo, moyo unawaka. Au wanaingiza stent, wanaita wanaingiza si sehemu gani, si kwenye paja kuna mshipa umeziba, kale kakitu kanaingia hivi kama kawaya, wanaona kwenye kompyuta, kanafungua mshipa, unakaa vizuri, damu inaendelea kupita. Hiyo ni sehemu ya mapinduzi ya viwanda ya nne katika biolojia. Lakini let me tell you, hivyo vitu vichache vizuri nimekwambia, viko vingi vibaya wanafanya. Watatengeneza magonjwa maabara, watatengeneza magonjwa, halafu mnaletewa paa, halafu mkiletewa paa mnatengenezewa na dawa za kuja kuwatibu. Kwa hawatakuwa inafaa tu mzunguko tu, mnaumwa mnauziwa dawa upande wa pili, wanakupiga unaumwa unauziwa dawa upande wa pili, wanakupiga unaumwa unauziwa dawa upande wa pili. Yaani ndio biashara inaenda, ndio the biology hiyo, the biology. Wanaenda mbele zaidi, watakuja kutengeneza kitu wanaita nanotechnology. Yaani ni uwezo wa kutengeneza ka flash kama haka ka flash, nisema flash zile, ka flash kadogo huwezi hata kukaona kwa macho, inatakiwa uzoom na microscope hivi, ambako kanaweza kakawekwa hapa kwenye kidole chako, twitch, kakaingia ndani. Kale ka nano chip kakiingia humo ndani, naweza nikaingia kwenye simu yangu hapa nikaandika namba zake 1 2 4, alafu naweka dash dot dot, alafu naandika 567 dot dot 16 B dot dot 142 C dot dot 16. Unamaliza. Ukikaandika hivyo kwenye kompyuta au kwenye simu, kale kadude kameingizwa hapa, aka nano chip hapa kwenye mwili wako, kanasema jamaa ana njaa. Kwani unajua ukiwa na njaa si kompyuta inajua? Kwa sababu anaona tu sugar levels zimeshuka chini. Anasema ana njaa, wanakutazama hivi, alo jamaa ana njaa. Au unakimbia, unakimbia, wanaona mapigo ya moyo yanaongezeka, sema alo mapigo yake yanaongezeka lakini hazidi kiwango hichi, atakuwa anafanya kazi huyu. Sema aha. Baadaye ukila umeshiba, wanaona sukari imepanda afu imetulia stable, wanasema hili jamaa limeshakula saizi. Lakini pia kale kadude kanaweza kakatuma taarifa kwenye kompyuta kwamba jamaa leo kachelewa kuamka, kwa sababu mapigo yako ya moyo ukiwa umelala, kale kadude kanajua, akasema jamaa bado limelala halijaamka. Sasa limeamka. Sasa wanaangalia unaenda kuoga, unapoenda kuoga mapigo nini, joto lako la mwili linabadilika, wanasema ni asubuhi, jamaa litakuwa linaoga hili, saa hizi linaondoka. Lakini halijapita ofisini, licha ya kwamba limedanganya linaenda ofisini. Tunapolitazama hapa saa hizi liko mitaa ya Sinza na halijaenda ofisini mpaka muda huu, limetulia tu maeneo ya Sinza Sinza hivi kwa Lemi. Sasa tujui linafanya nini. Ndio nanotechnology. This is happening now kwenye the biology. Sasa msiogope, mimi nakuelezeni tu, msiogope, but huu ndio ukweli. Hiyo ni the biology. The digital now nilikwambia ni the fusion, yani muunganiko. Ndio maana nilikwambia kachip kanaweka kwenye mwili wako, halafu kompyuta inakusoma huko, au wanatengeneza ugonjwa halafu wanatengeneza na dawa upande wa pili. Ndio maana nataka mfahamu kitu kimoja. Kwa mfano sasa hichi sitaki kusema hapa, nikisema inaweza kuwa shida kidogo. Yaani kwa mfano, lakini nataka tufundishane. Sisi ni Waafrika, natakiwa tupeane mbinu hizi, tujue ya kwamba tusipopiga hatua na kuwa makini tutapigwa bao tena kwa maana nyingine. Unakumbuka hapo Kongo hapo Kongo wala hawana mwingiliano mkubwa wa watu, hamna, sikudanganye mtu. Hapa Tanzania kuna mwingiliano mkubwa wa watu. Wakenya wanakuja kwa sababu barabara ni nzuri, wanapita Namanga pale, wanapita Taveta, umenielewa, wanakuja, wanapita kule Tarakea, wanaingia, wanapita Tarime, wanakuja, wanapita Mtukula Waganda, wanakuja, Tukuyu watu wa Malawi wanakuja, Tunduma watu wa Zambia wanakuja, sijui kule Mtwara watu wa Msumbiji wanakuja, hapo Dar es Salaam wanakwenda Mtwara, wanakwenda Bagamoyo, wanakwenda. Kwa mwingiliano wa watu hapa ni mkubwa. Kongo haiko hivyo. But Kongo wakapata Ebola. Ebola imewapiga watu wa Kongo vibaya mno.
Hauja kuwepo huo ugonjwa kabla, ulitokezea tu. Baadaye mara pap tukasikia imepatikana chanjo ya Ebola. Ebola imeisha ulimwenguni. Imeisha Ebola. Imeisha Ebola. Haya. Na ukikaa ukiwa mjinga mjinga tu hivi watakuletea kitu fulani hapa. Sasa watakuletea kitu. Jamani inakuwaje? Unakumbuka kipindi fulani hapa ilitaka kuonekana, oh bwana kuna ugonjwa wa watoto vichwa vinakuwa vinakaa vibaya hivi. Ukizubaa unapigwa ugonjwa hapo haraka sana, hamna kuchelewa, ili haraka sana wakuzunguke wakuletee dawa. Huo ni ubeberu na ni mpango wa kukuchelewesha ili we unapiga mark time, wenzako wanaondoka hivyo, wewe unapiga tu mark time kujitibu. Hebu fikiria tangu malaria ingia hapa nchini, mfano iko tu mpaka leo, iko tu haiondoki, iko tu haiondoki. Lakini jitihada za serikali hii ya Chama cha Mapinduzi wakajenga kiwanda kimoja kiko hapo Kibaha. Kazi yake mnatakiwa mkachukue dawa zile mmwagie kote, malaria iishi. Saa zingine na kwa uzembe wetu hatufanyi. Kwa sasa hili tatizo. Sasa ukija kwenye the digital ndio kila kitu. Simu hiyo ni tab, eh? Tab hiyo inafunguka hivyo, hiyo kioo chake. Humu ndani kuna madini wanatumia kutengeneza hii tab, kutengeneza simu. Na madini makubwa kabisa wanatumia ambayo yanatumika kwenye the, kwa sababu digitali ndio hii. Yaani hapa mimi naweza nikaiambia hii simu izungumze na hii laptop vikaungana. Hii simu nikiizima hii tab, natumia simu hapa. Halafu hii simu hii nikaiacha hapa. Mtu akaja, nikachukua hii simu nikaondoka nayo. Mtu akaja akawasha tab yangu hapa. Simu inaniambia kuna mtu amewasha tab yako. The digital. Lakini the fusion na the biology. Ya tatu the physical. Mashine pia, maroboti. Maroboti, eh? Maroboti, maroboti. Nimekwenda Uchina huko, wamenipeleka watu wa chama kule Uchina kwenye magodown makubwa, hawabebi watu mizigo. Kuna kiroboti kinatembea tu chui, kinaangalia gunia ndizi ziko hapa, kinashusha miguu chini chui, kinabeba pap, na kinajua hapa nikichukua, kinageuka chui, hakina mtu chui, kinaondoka mbio mpaka sehemu ya kwenda kuweka pale, kinatua, kinarudi tena chui. Kwa kule hamna kukimbia watu, nzeka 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 nzeka, hakuna hiyo. The fusion between the biology, the digital and the physical, kwamba biolojia, digitali na mashine vinaungana kwa pamoja. Sisi tumejipangaje? Sasa hapo kuna ngazi mbili za kujipanga. Ukija hapa kwenye the biology, tukiona tunazinguana, magonjwa yanakuja. Kumbuka ile theory ya Profesa Mazrui, necessity brings about invention. Watu wetu tuwalazimishe, wagunduzi wetu tuwawezeshe, tuwape pesa waende kutengeneza dawa za kutibu magonjwa yetu, ili tukiugua tunatibu, tukiugua tunatibu, tukiugua tunatibu, na dawa iko hapa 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 hapa. Imeshika cha cha, lete kitu hapa, piga kidogo, safi. Akitema sina cha, lete kidogo, piga hapa, safi. Sio kama unanielewa vizuri, sio kama unanielewa vizuri. Hapo tutauvuka mtihani kwa sababu tutatengeneza sisi wenyewe vitu vyetu hapa na teknolojia zetu hapa chapchapu haraka. Wako watu fulani walikuwa wananibishia, na ninasema kwa maana ya kujifunza, wanasema ah, bwana unajua sijui hapa sisi hatuwezi bwana, mabeberu ndio wanatengeneza kila kitu. Sio kweli, soma historia vizuri. Katika nchi ya Tanzania tujifunze. Serikali hii hii ya CCM imewahi kufanya mambo makubwa na inaendelea kufanya mambo makubwa chini ya uongozi huu wa awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hapo MSD wanatengeneza dawa siku hizi. MSD wanatengeneza dawa. Kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi nasema tutatengeneza kiwanda kikubwa cha mimea dawa. Zamani Mabibo tulikuwa tunatengeneza chanjo. Zile chanjo zote za zamani tulikuwa tuna chanjo ambazo zimeishi kwa miaka yote, zilikuwa zinatengenezwa Mabibo. Acha kudharau wewe kwamba mabeberu wanatuletea kila kitu, sio kweli.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.